Naitwa Joas Dioniz, karibu katika application ya Microsoft Word na huu ni mwendelezo na hii ni sehemu ya 4. Leo tunakwenda kujifunza aina ya orodha katika Microsoft Word, ambapo tuna aina kama tatu za orodha. Tukianza na orodha ya kwanza ambayo ni orodha ya alama, inaitwa bullet. Kama unavyoweza kuona kuna alama mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kwenye orodha yetu, lakini pia tuna aina ya pili ambayo ni orodha ya kutumia namba. Kama unavyoweza kuona kuna namba za aina mbalimbali, kwa hiyo itategemea na matumizi yako kwa wakati huo. Lakini pia tuna aina ya tatu ambayo tunasema ni orodha ndani ya orodha. Unakuwa na orodha ambayo inakuwa ndani ya orodha, na yenyewe unaweza ukaweza kuona kama ilivyo. Tukianza na orodha ya alama ambayo inaitwa bullet, kuna alama mbalimbali ambazo tutakwenda kuzichagua katika orodha yetu. Hatua ya kwanza ni ku-highlight orodha yako ambayo unataka uwekee alama. Mimi nina orodha ya matunda hapa, kwa hiyo nitaanza kwa ku-highlight tunda langu la kwanza mpaka tunda la mwisho, alafu nitarudi sehemu ya bullet ambayo ni kuweka alama kwenye orodha, nitachagua alama ninayoitaka. Nikitaka pia kubadili hii alama, nitakuja nitaanza tunda la kwanza mpaka tunda la mwisho ku-highlight, nitarudi tena pale, then nitachagua alama nyingine nitakayohitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza ya kuweka orodha katika alama. Lakini kuna aina ya pili ambayo ni ya kuweka orodha katika mfumo wa namba, na penyewe hatua ni zile zile kama tulivyofanya hapo awali. Tutaanza kwa ku-highlight, na hapa nitaanza na mwanafunzi wa kwanza mpaka mwanafunzi wa mwisho, alafu nitaenda kwenye sehemu ya numbering ambayo ni kuweka orodha katika mfumo wa namba, na nitachagua namba ipi nitakayotaka kuitumia kama unavyoweza kuona. Lakini pia tuna aina ya tatu ambayo tunasema ni orodha ndani ya orodha. Hapa tuna watoto wa Mzee Mabura ambao wako wanne. Ukiweka kwenye orodha ya namba unaweza ukaona wako wanne, lakini kuna huyu Nyanda ambaye ana watoto wawili. Tunataka tuwachukue watoto wawili tuwaweke katika orodha ya Nyanda, ambapo tutafanya, utakuja utakliki mwishoni kabisa mwa jina la Nyanda, then unarudi kwenye keyboard yako sehemu ya button ambayo imeandikwa enter, then utabonyeza enter, utaona imeongezeka namba mbili hapa. Ilipoongezeka hii namba mbili, then utarudi katika sehemu ya numbering ambayo ni kuweka orodha katika mfumo wa namba. Utakliki kwenye mshale huu mdogo ambao unaitwa drop down arrow, uta left click, alafu utashuka chini kabisa ya kibox chako, utakuja kwenye sehemu inayoandikwa change list level, ambapo utakuja utachagua tayari. Kama unavyoweza kuona imeshakwambia huko kwenye level 1, sasa hivi unatakiwa uende kwenye level 2. Kwa hiyo utaklik hapo kwenye level 2, utaona tayari hapo imeingia kwa ndani kuonesha kwamba hii orodha tunayoanza sasa hivi inamuhusu Nyanda. Kwa hapo tunaweza tukaandika majina ya watoto wake. Kwa mfano unaweza tukasema Mariam pamoja na Juma. Hivyo hivyo tukija kwa familia ya Mariam, tukisema Mariam na yeye alibahatika kupata watoto wawili au wana familia ya watu wawili, na maisha utakuja tena mwishoni mwa jina la Mariam, utabonyeza batani yako kwenye keyboard inaitwa enter, then utarudi katika sehemu ya numbering, uta left click kwenye huo mshale mdogo kama unavyoweza kuona, utashuka chini kabisa sehemu inaitwa change list level, ambapo utakuja tayari kama unaweza kuona imeshakuambia kwamba uko kwenye level 2, unachotakiwa kwenda sasa hivi kwenye level ya 3. Kwa utaklik hapo utaona. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema kuna Zena, lakini pia kuna Hamisi. Kwa hiyo hivi ndo namna ya kuweka orodha katika application yetu ya Microsoft Word. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu kupata video mbalimbali zihusuyo elimu ya kompyuta. Asante.